Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama katika uwanja wa CCM Sokoine hapa jijini Mbeya. Ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu Namungo wamekuja kucheza vizuri, walijua wanataka kitu gani. Walitufunga goli la mapema ambalo limedumba kipindi cha pili mwishoni. Kitu kizuri ni kwamba it's not over until it's over. Unajua mchanga uliingia jichoni, mchanga uliingia jichoni, lakini tumejisafisha, tupata jicho kuona tena, tukapata goli la kusawazisha. Mchanga ukiingia machoni na kuona sumbua sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu haikuwa changarawe, ilikuwa mchanga ambao ni vumbi. Kwa hiyo tumesafisha vumbi, tukapata goli la kusawazisha. Jambo zuri ni kwamba tumpambana hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho. Hii ndio maana halisi it's not over until it's over. Shukrani dhati kwa wachezaji wa timu, wamepambana sana, benchi la ufundi, mashabiki wetu na kila mmoja katika timu. Nataka niwaambie ni wazi, mchanga huu haukuwa changarawe, ingekuwa changarawe ingetusumbua kwa sababu ni vumbi, tumeisafisha tupata goli. Timu inasafiri sasa, tarehe 3 timu itasafiri kuelekea jijini Dar es Salaam tayari kwa mechi ya Ruvu Shooting. As long as nimesema mchanga tumeusafisha jichoni, tutaenda kuwa tunaona tukiwa vizuri. Nafikiri haitajirudia tena kuingia mchanga jichoni. Uliingia mchanga kipindi cha kwanza, tumesafisha kipindi cha pili tupata goli. Nafikiri tutakwenda Dar es Salaam kiwa hakuna mchanga katika uwanja wa Capital, tutapata matokeo mazuri pale. Tunaheshimu Ruvu Shooting, timu nzuri, timu nzuri, lakini mwisho wa siku si ni bora zaidi ya wao. Kwa hiyo tutakwenda kupambana na tunaiheshimu timu yao kuanzia mwalimu Charles Boniface Mkwasa Master na kila mmoja katika timu, lakini Prisons chini ya mwalimu Patrick Okumu Odhiambo na CEO wetu Anthony Alphonse Hao tumejipanga kufanya mambo makubwa msimu huu. Sisi tunataka kuambia watu tukitekenya wanatekenyeka, wakituchekesha tunawachekesha. Tuko hivyo. Kapteni kaongea, chumvi iko sawa kwenye chakula, kwa nini tusile? Chakula kiko tayari na chumvi iko sawa, tutakula mpaka mwisho. As long as hakuna anaweka mchanga kwenye chakula, tutakula tutashiba. Tutapanda ndege msimu ujao. Ndio malengo. Kwanza tuwashukuru wadhamini wetu Silent Ocean Limited. Jamaa wanafanya kazi kubwa chini ya Kansa Salah na MD Mohamed Soloka na jeshi la magereza chini ya CGP wetu Mzee Ramadhani Nyamka. Kazi kubwa inafanyika. Wachezaji, Mzee Ramadhani Nyamka CGP wetu, Silent Ocean. Na niwaambie tu wazi kwamba tumepata upako ambao unaenda kutuponya hivi sasa. Wana Mbeya wanafurahi, kicheza Prisons kila mtu anafurahi. Hata wewe umefurahi.
Huyo ndiye Jackson Mwaflango, semaji la uhakika la timu kubwa ya Tanzania Prisons. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu msingi wa kazi kutekeleza
tena katika majukumu